Siku kadhaa hapo nyuma kuna taarifa ilizagaa mitandaoni, kifo cha ndugu ambaye alifariki kwa kujinyonga kama taarifa ilivyoripotiwa. Lakini pia jana hapo kuna taarifa ilitoka, ni voice ambayo ilitambaa sana mitandaoni, ambayo inasemekana ni ya mke wake na jamaa ambaye alifariki. Na akawa amezungumza mambo mengi na akawa amesema kwamba taarifa ambayo imesambaa mitandaoni kuhusu kifo cha mumewe sio ya ukweli, na akawa ameongea ya kwake. Sasa leo bwana, kuna dada ameposti kupitia Insta story yake, nitahifadhi jina lake kidogo. Ameandika baadhi ya maneno na amedai kwamba huyu ambaye amefariki ni binamu yake yeye. Sasa sikia alichokiandika. Aliandika kwa Kiingereza lakini nimejaribu kugeuza kwa Kiswahili ili mradi tuelewane wote kwa ujumla. Ameandika kwamba huyu dada Mungu amrehemu, anadanganya, lakini subiri tutakapomaliza mazishi. Kesi iko mahakamani tayari. Anaitwa Luka huyo binamu yangu, upande wa mamangu. Baada ya kuchunguza maiti yake waligundua kuwa hakujinyonga mwenyewe. Walipata alama za vidole kwenye mwili wake. So please acha kusambaza uongo juu ya huyu mwanaume. Mwanamke huyu anapaswa kuhusika pia. Ukweli utajulikana hivi karibuni. Ni bora kukaa kimya kuliko kufanya mambo kuwa mabaya zaidi kuliko ilivyo sasa. Mwambieni ama zake ama zetu, tutakufa naye. Ndicho alichokiandika huyo mwanadada kupitia Insta story yake. Kwa taarifa iko kama hivyo, kama alivyoandika huyo dada, na amedai kwamba yeye ni binamu yake na huyo ndugu aliyetuacha huko Arizona. Sasa tumekuwa na taarifa tofauti tayari. Mke aliongea kwake, binamu mtu naye amekuja kuongea kwake. Ila tutajua ukweli wote hivi karibuni. Maana amesema kwamba kesi iko mahakamani na kila kitu kitawekwa wazi. Basi tuendelee kusubiri, tutajua kinachoendelea huko mbeleni na tutajua mengi zaidi na zaidi. Hii hapa ni Son TV, lakini nikukumbushe kusubscribe channel yetu hapa YouTube kwa taarifa zetu kila wakati. Mimi ni Shabani Osée, tuko bien. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.